Mpaka kwanza wawaambie tumepita, tumepata kibali cha mkuu wa wilaya. Kwa sababu unajua uchumi wa viwanda lazima tuulinde. We must protect industrialization. Otherwise watatokea tu watu kwa njaa zao na kutokuwa wazalendo, watakuwa wanataka kudisturb shughuli hizi, kutafuta rushwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, usiruhusu jambo hilo litokee kwenye wilaya yako. Simamia, kwa sababu tunaanzisha viwanda, lakini kama tusipovilea hivi viwanda havitadumu, vitakufa. Kama tukiruhusu kila siku disturbances, umeme, power supply haipo ya uhakika, hakuna plans za kuhakikisha kiwanda kinapata power supply ya kutosha. Hichi kiwanda kiko miaka mingi, bado TANESCO wanazungumza hadithi za Alinacha kwamba sijui wanafanya mpango, hakuna habari ya mipango hapa. Ni afadhali sisi wananchi wa kawaida tusubiri, lakini kiwanda kinachotoa ajira kwa watu 4,000 kipate umeme. Kwa hiyo nitataka kupata majawabu. Kaimu Rasi yuko wapi? Nataka kupata majibu ya TANESCO, kwa nini problem ya power hapa bado haijatatuliwa. Kuhusu barabara, ni na taarifa kwamba tayari design ya imeshaanza kufanyika ya barabara ya Mafinga Nyololo, sababu iko kwenye ilani.
Yaani Nyololo njia panda kidogo.
Nyololo njia panda. Yes. Nyololo njia panda. Ilani ya uchaguzi inaeleza kwamba barabara hiyo awamu hii ifanyiwe upembuzi yakinifu. Sasa agizo langu, TANROADS wanaofanya kazi hiyo washirikishe wadau, kwa sababu wadau ndio wanaotumia barabara, ndio wanaoelewa kwamba barabara hii ikiwa hivi itasupport uchumi. Kwa hiyo unaweza ukajikuta wewe unafanya designing yako, kumbe hiyo design haiaddress matatizo ambayo wadau wanaotumia barabara wakiwemo wananchi. Kwa hiyo hilo agizo langu namba 2, RAS, waambie watu wa TANROADS. Na kwa sababu hawa mabwana wamelalamika, maana yake ni kwamba they have not been involved. Tunataka washirikishwe. TANROADS must involve the stakeholders ili watoe maoni yao kwamba bwana, hapa shida yetu sisi sio hapa, shida yetu sisi hiki kaa hivi, kikaa hivi, kikaa hivi. Maana yake wanakuwa wamepata faida kwenye uchumi. So, kwa hiyo lazima barabara zetu na zenyewe zireflect uchumi wa viwanda. Haiwezekani tu serikali inatafuta fedha inamimina, alafu TANROADS kazi yake anafikiria ni kujenga, kumbe amesahau economic aspect kwenye hiyo barabara. Kumbe kuna kiwanda, labda barabara ile ingekaa namna mkao fulani, kiwanda kile production ingekuwa, watu wengi wangeajiriwa, uchumi ungekuwa. Hicho ndio kitu ambacho mimi nakiona kinakosekana kwenye taasisi nyingi. Watu wanafanya kazi separate. Huyu anafanya kazi kivyake, huyu anajenga barabara, huyu anapeleka umeme. Hakuna proper coordination ya hizi institutions kuhakikisha kwamba zina support agenda ya serikali yetu ya awamu ya tano.
Chai nyingi inabaki barabarani, imeshasagwa, imetoka kiwandani, lakini shida kwenda sokoni. Naomba hii barabara serikali itupie macho, angalau ipate kiwango cha. Naomba tufikishe hiyo ombi kwa.
Si tumejionea mashamba na mimi mwenyewe nimefanya mazoezi ya kuchuma chai, lakini pia tumepata taarifa ya kiwanda kuona namna gani wanafanya shughuli zao za uzalishaji, lakini vile vile tumeona kiwanda jinsi kinavyo process chai yenyewe, kinavyochakata. Tumeona usafi wa hali ya juu, mitambo mizuri ya kisasa, uwekezaji mkubwa umefanyika hapa. Lakini pia nimepata nafasi, nimenieleza wakulima wa chai kwamba mnashirikiana vizuri sana na kiwanda chetu, mnatengeneza uchumi wenu na mnawakilisha wakulima wengi ambao wanazalisha huduma yenu. Tukiwa kule makao makuu ya Unilever hapa, tumeambiwa kwamba Nyinyi peke yenu mnachangia takriban asilimia 30%. Yeah? Yes, around 30%, asilimia 30 na kidogo. Kwa hiyo ni mchango mkubwa sana. Karibuni tani 10,000 za chai. Na wamenieleza kwamba sasa mfumo wao au modo yao inaelekea kwenye kuwawezesha zaidi wakulima wa chai wao wenyewe wazalishe, halafu waweze kukiuzia kiwanda. Kwa mimi naunga mkono sana ajenda hiyo kwa sababu inaifanya sekta ya chai iwe na umiliki wa jamii, community ownership. Kwa maana ya kwamba tunakuwa na farms za wakulima, nyie ndio mnazalisha, mnapata training, mafunzo, lakini pia mnawezeshwa kujua utaalamu wa namna ya kuitunza chai. Kwa hiyo kiwanda kinabaki kuchakata na kuweza kuizalisha chai. Hilo ni muhimu sana katika kubadilishana maarifa, kwamba wakulima wetu sasa mwisho wa siku wanajua kwamba chai inatunzwaje, inazalishwaje na inatakiwa ifike kiwandani ndani ya mazingira yapi. Tumie fursa hii kuahidi, sisi kama serikali tunafahamu changamoto hiyo ya barabara ambayo mnakabiliana nayo. Kwenye ilani ya uchaguzi 2015 2020, serikali imedhamiria kufanya upembuzi yakinifu wa barabara ya kutoka njia panda kwenda Nyororo. Kwa sababu kabla hujajenga kwa kiwango cha lami, ni lazima kwanza ufanye upembuzi yakinifu. Wataalamu wachore michoro, waangalie ni lami ya kiwango gani inahitajika, upana utakuwaje, kama kutakuwa na fidia ni kiasi gani. Kazi hiyo tayari inaendelea na itakamilika kabla hatujaenda kwenye ilani ya mwaka 2020 2025. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya msingi sana ambayo sisi tutahakikisha kwamba inafanyika kwa kuwashirikisha wadau, na nimeelekeza kwamba TANROADS katika kufanya kazi hiyo ya usanifu au upembuzi yakinifu washirikishe kiwanda, washirikishe jumuiya ya wakulima wa chai na wananchi wengine wanaopatikana kwenye maeneo yanayofanya shughuli za kiuchumi kwenye barabara. Lengo lake ni kuhakikisha kwamba tunapata barabara sio tu ambayo imechorwa vizuri, lakini michoro yake inasadifu mahitaji ya watumiaji husika wa barabara. Hilo ni jambo la muhimu sana. Lakini nitumie fursa hii pia kuelekeza kwa wenzetu wa TARURA, zile barabara zinazotoka kwa wakulima kuja kwenye kiwanda ambazo nazo pia naambiwa wakati mwingine zinakuwa mbovu sana na ambazo zinawatia hasara wakulima. Kwa hiyo TARURA, Mheshimiwa DC, TARURA ndani ya halmashauri yako nawapa maelekezo watoe msukumo na kipaumbele maalum kwanza kuhakikisha barabara zote zinazotoka kwa wakulima kuja kiwandani zinapitika msimu wote wa mwaka. Hatutaki kusikia hapa habari kwamba mkulima amepoteza maelfu ya tani za chai zimeharibika kwa sababu ya barabara ina mashimo mengi, imeharibu chai ya mkulima. Kwa hiyo lazima taasisi zetu hizi kama TARURA, TANROADS wafanye kazi kimkakati. Matengenezo ya mara kwa mara ya barabara yawe yanasadifu uchumi wa nchi yetu, kwa sababu itakuwa ni mapunguani wa hali ya juu sana kwamba tunatengeneza barabara, tunakarabati barabara, lakini tunaziacha barabara ambazo zinaleta tija kwenye uchumi wa mkoa wetu, barabara ambazo zinakuza kipato cha wananchi, barabara ambazo kuna wakulima wa chai wanazalisha maelfu ya tani hazipitiki, halafu tunakimbilia kwenye barabara nyingine kwa ajili ya kujionyesha kwamba tunatengeneza barabara. Nasema hiyo haiwezi kutusaidia. Lazima zile barabara za kiuchumi, barabara zimebeba biashara kubwa, barabara zinazobeba walipa kodi wakubwa, wanachangia mapato ya mkoa wetu, ya halmashauri zetu, hizo barabara ni lazima zipewe kipaumbele, zipitike msimu wote wa uzalishaji na msimu wote wa mwaka. Kwa hiyo lazima taasisi zetu hizi zikae katika mkao wa kusupport ajenda ya uchumi wa viwanda, kusupport ajenda ya kukuza mapato, kwa sababu serikali hii imedhamiria kuongeza mapato, kukusanya kodi.
Sasa unakusanyaje kodi kama mkulima anapata hasara ya mamilioni ya pesa kwa sababu barabara haipitiki? Kwa hiyo lazima watu wetu wa TARURA, Mheshimiwa DC, watambue kwanza kwamba wapi kuna uchumi ndani ya halmashauri, ndani ya wilaya na ndani ya mkoa. Ukishatambua wapi kuna viwanda, wapi kuna wakulima wa chai, wapi kuna shughuli za madini, wapi kuna shughuli nyingine za kiuchumi, sasa vipaumbele vya kutengeneza barabara viangalie maeneo hayo ya kiuchumi ili tupunguze malalamiko kutoka kwa ndugu zetu wakulima. Na mimi niwapongeze, mnafanya kazi nzuri sana. Nawapongeza sana sana. Na tuna appreciate kiwanda jinsi ambavyo mnashirikiana vizuri.